Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Haleluya. Mimi na boma yangu yote tuko salama. Mwokozi ametulinda sana. Haleluya. Tunafurahia na tunazidi kumtukuza kwa sababu ni Mungu. Ninapokuona kanisani ninafurahia, ninajua ya kwamba pia wewe Mungu amekulinda, amekushikilia na njia zote. Bwana asifiwe. Masai mazuri, ningetaka ujue mambo iko hapa na utabarikiwa na utatendewa mambo mema. Haleluya. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ndio Deuteronomy 12. Kumbukumbu la Torati ndio Deuteronomy pale 12 and verse 1, na inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana. Nimesema Deuteronomy 12 and from verse 1. Kumbukumbu la Torati 12 ama 12 mstari wa kwanza. Are you there, eh? Inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu utakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako, Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote za kuishi, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote umewasili mahali pageni na wewe. Mahali pageni ni kusema aje? Nyinyi wa mama, kuna mahali ulizaliwa, eh? Na kuna mahali uliolewa. Mahali uliolewa ni mahali pageni na wewe. Na palikuwa pageni na wewe. Wengine wameolewa for 10 years, wengine 20 years, that way, that way. Mahali ambapo Mungu amekupeleka, na ndiye amekupeleka, na ni Mungu amekupeleka mahali pale. Tuseme mambo sasa na boma. Mungu ndiye anafanyaga utoke kwa boma yenu. Kama mtu akiwa msichana anaenda boma nyingine anakuwa bibi pale. Bwana asifiwe. Pale ni mahali ambapo ni pageni na yeye. Biashara iko hivyo. Kuna wakati unahesabiwa na Mungu uweke duka na uweke mahali fulani. Bwana asifiwe. Mahali pale utajikuta ukiweka duka ni mahali ambapo mtu anapelekwa na Mungu. Enda uweke duka pale, enda uweke hoteli pale, enda uweke butchery pale. Hata kanisa kama hii ni Mungu alielekeza ikuje iwekwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopelekwa mahali pageni na Mungu, number one, si kusikia kama umefika. Leo ni hapana. Bwana asifiwe. Si kusikia kama umefika. Unaweza toka nyumba double na uingie one bedroom, ama mtu atoke one bedroom aingie two bedroom, ama mtu atoke hizo zote aingie kwake. The moment umefikishwa mahali na Mungu, Jehova hasemi uanze tu kucheka na kufurahia tu na kuambia watu umemuona. Maana inasema kuna mambo lazima ushughulikie. Haleluya. Ningetaka uulize hiyo niba mahali anaishi kama palitakaswa na mchungaji. Muulize hiyo swali. Mahali unaishi umeita na patakazwe. Mimi mwenyewe unajua Gideon akaambia watu wake aje ati hawa Midiani ambao tumetumwa na Mungu tuwamalize. Akawagawa watu vikundi nyingi sana. Na zile vikundi akawaambia viongozi ama wale watu wa vikundi vingine, akawaambia venye mtaona mimi Gideon nikifanya, venye mtaona nikifanya, hivyo ndivyo mtarudi kufanya hata nyinyi. Mimi mwenyewe si Reverend Njoroge, ili shina mambo ya kwangu yenye siku moja itahitajika wewe uifanye, mimi natangulia kwanza kuifanya.